Ndiko maji yanatokea. Mtaungana na msemo wa mkuu wa mkoa, Dar es Salaam hatuna mafuriko, ila tumeziba njia za maji. Ukiangalia nyumba ile pale mbele, iwe imepimwa na serikali ama haijapimwa na serikali, pale iko kwenye mkondo wa maji. Ukiangalia pia huu ukuta, ukiangalia hapa, upo kwenye mkondo wa maji. Ukienda hili bonde lote huko pia utaangalia, utakuta nyumba zipo kwenye mikondo ya maji. Sasa tukitoa elimu leo, wapo watu ambao wanadhani tunatania, lakini ni elimu ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam inahitaji kufumuliwa upya kwa kile kinachoitwa storm water system. Dar es Salaam ina mifumo ya maji ya mvua na wapo wananchi waliojenga juu.